Amen. Bwana asifiwe. Tukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Leo tutajifunza habari ya kutembelewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutembelewa na Mungu maana yake ni tendo la Mungu mwenyewe kukutana na mtu binafsi kwenye maeneo maalumu kwenye maisha yake.
Yes, yes, yes. Amina.
Tendo la Mungu mwenyewe kukutana na mtu binafsi kwenye maeneo maalum kwenye maisha yake.
Hiyo.
Tunasema kwa lugha rahisi, huyo mtu ametembelewa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Au unaweza kusema ni tendo la Mungu kuingilia maisha ya mtu na kuamuru jambo la kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wengi tunafika njia panda, hujui ufanye nini, hujui uende wapi, hujui uende kulia, hujui uende kushoto, mambo ni kama hayaendi. Lakini Mungu akimtembelea huyo mtu anamuonyesha kitu sahihi cha kufanya.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Au unaweza kusema ni tendo la vitu viwili kugongana uso kwa uso, na matokeo ya mgongano huo husababisha mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu au watu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Au unaweza kusema ni tendo la Mungu kuyaingilia maisha yako yote na kukuonyesha jambo la kufanya kwa wakati sahihi na kukuonyesha mabadiliko ya dhahiri. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Yaani Mungu anaposhuka anakuonyesha kitu sahihi cha kufanya na kinaleta matokeo ambayo yanadhihirika wazi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Aina za kutembelewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kutembelewa kimwili ni tendo la Mungu kuyaingilia mambo yako ya kimwili na kukuwezesha kuyajua, kuyaelewa na kuyatenda kwa usahihi na kwa ubora na kwa wakati sahihi na kwa njia sahihi. Mambo yako ya kimwili ya kawaida, maisha tu ya kawaida, Mungu anashuka anakuonyesha namna ya kufanya vitu kwa usahihi, haukosei. Hapo unakuwa umetembelewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu anaanza kubadili hata usemi wako na tabia zako na mwenendo wako, zile ambazo kwa zimpendezi Mungu, na unaziacha kirahisi na unaanza kufanya mambo ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa na lugha fulani, ulikuwa na mambo fulani, ulikuwa na tabia fulani. Mungu anaposhuka anasababisha yule mwenendo wako kubadilika.
Yes. Yes. Yes.
Unasema lugha nzuri, inawabariki wengine, inawainua wengine, inawasaidia wengine. Tunasema huyu mtu hakika kinywa chake kimetembelewa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ni mwenendo wako mzima wa maisha ya mwilini kubadilishwa. Wakati mwingine hata wewe bila kujua unajikuta tu kuna vitu ulikuwa unavipenda ghafla unaviacha, na si kwa kushurutishwa na mtu, bali kuna utayari kutoka ndani ya moyo wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Kuna vitu ulikuwa unavipenda, kuna maeneo ulikuwa unapenda kutembelea, kuna marafiki ulikuwa unawapenda, wana tabia ambayo si nzuri, lakini ghafla tu kuna kitu kinakujia, unasema mimi kwa kweli jamani, pombe basi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini? Yaani hata nikiona pombe hivi nasikia vibaya.
Yes.
Mungu amekutembelea. Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Unaona tu kwamba mimi waga naenda tu kwenye kasino, hata nakaa tu, yani waga na furahi tu, naona kicheza, nafurahia tu, lakini sifanyi kitu.
Ndio.
Unashangaa ghafla ile hali inakuachia. Hayo maeneo huyapendi tena.
Yes. Ndio.
Wewe umetembelewa na Mungu.
Amina mama.
Haushurutishwi na mchungaji, haushurutishwi na askofu, wala mzee wa kanisa, wala mtu yoyote.
Yes.
Ndani yako tu kuna utayari fulani.
Ndio.
Unasema mi si mtu wa baa tena, nimeamua kuwa mtu wa kwenye ibada, nimeamua kumcha Mungu.
Yes.
Watu wanashangaa, hey, huyu mtu tunamjua hakuwa hivi, ni nini?
Ndio.
Mtu huyo ametembelewa na Mungu. Mpigie Yesu Bwana makofi ya shangwe.
Amin.
Haleluya. Mtu anapotembelewa kiroho na Mungu, ni tendo la Mungu kuyaingilia maisha yako ya kiroho Na kukuwezesha kufanya mambo ya kupasayo kwa usahihi, ubora, kwa wakati na kwa nia njema. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Mungu akimtembelea mtu kiroho, kuna mambo ya rohoni tu hasukumwi, anajisikia kuyafanya hivyo, anayafurahia, anayaishi, anayapenda. Huyo mtu ametembelewa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anapokaa tu anakuwa na muda wake maalum wa kuomba, ana siku zake maalum za kufunga.
Yes.
Hakuna ibada ambayo tumetangaza kufunga kanisani, lakini yeye ana utaratibu wake wa kufunga.
Ndio.
Mtu huyo tunasema ametembelewa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Anatamani vipawa vya Mungu viinuke ndani yake, amtumikie Mungu kwa usahihi. Anatamani, mara anaona ghafla anamtumikia Mungu viwango vingine. Mtu huyo anakuwa ametembelewa na Mungu kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ni tendo la Mungu kuyawezesha maisha yako ya rohoni kuendelea kuimarika zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Yaani anatamani tukuwepo na semina hivi, anatamani makongamano kongamano hivi, anatamani kwenda kwenye, akisikia mahali fulani kuna mkesha, anatamani akakeshe na vijana wenzake, akeshe na wamama wenzake.
Ndio. Yes.
Yaani ndio furaha yake, yaani ndio raha yake. Huyo mtu ametembelewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes. Ndio.
Ni tendo la Mungu kukusaidia kuyaishi maisha ya kiroho bila kung'ang'ana, kwa mfano kuomba, kusoma neno, kujishirikisha katika mambo ya kiroho bila kujisikia vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ni tendo la Mungu kuyawezesha maisha yako ya kiroho kuwa na nguvu kubwa na matokeo makubwa kufanyika katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Mtu akitembelewa na Mungu, akimwombea mgonjwa anapona. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu akitembelewa na Mungu anafurahi kuona watu wakifunguliwa.
Ndio.
Mtu akitembelewa na Mungu anafurahi kuona ibada imechangamka.
Yes.
Mtu akitembelewa na Mungu anafurahi kuona ndugu yake yupo kanisani.
Ndio.
Mtu akitembelewa na Mungu analia na anayelia, anafurahi na anayefurahi.
Ndio mama. Yes.
Huyo mtu akifikia kiwango hicho ametembelewa na Mungu kiroho.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Ni Mungu kuja na kukutafuta wewe na kufanya mambo ambayo ulikuwa unayaombea kwa muda mrefu, au kufanya mambo ambayo hata wewe hukuyategemea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Yaani wewe umetoka mahali ambapo mwenyewe unajua kwenye familia ambayo ilikuwa inafanya mambo ya matambiko mabaya kabisa, makafara ya mabaya kabisa, lakini ghafla unaona umetoka katikati ya ule ukoo, umetengwa, uko mahali fulani unamwabudu Mungu, unamwishia Mungu.
Ndio.
Yaani yale mambo uliyokuwa unayafanya wakati ule, ukiona wengine wanafanya unashangaa.
Yes.
Kwa nini unashangaa? Umetembelewa kiroho na Bwana. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina mama.
Ni Mungu anapomtembelea mtu hahitaji maandalizi ya mtu husika zaidi ya imani yake na utayari wake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu akitaka kukutembelea wewe au kunitembelea mimi, hahitaji maandalizi yangu wala maandalizi yako, anataka imani yako tu basi.
Ndio. Yes. Ndio. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uwe tayari kusema Bwana, nipo hapa, nitume, nitaenda.
Yes.
Nipo tayari Bwana kuifanya kazi yako.
Ndio.
Bwana, niko tayari kwa lolote ambalo Mungu anataka nifanye, niko tayari.
Ndio.
Mimi si mali yangu tena, ni mali yako.
Yes.
Sema Bwana, niko hapa, nasikia. Huyo mtu anakuwa ametembelewa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu asipokutembelea kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako.
Yes. Ndio.
Jambo la kwanza kabisa, utataabika sana. Mungu asipokutembelea, watu wa Mungu, utataabika sana.
Ndio mama.
Unashika hiki hakishikiki, unafanya kazi hii haifanyiki, uko mahali fulani, kwenye kampuni fulani, wanahitaji kuwapunguza watu, wanakuona wewe.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mungu asipokutembelea, ni bora usitembelee na shangazi na jirani na ndugu na jamaa, lakini Mungu akutembelee.
Ndio. Amina.
Mungu akikutembelea hautataabika.
Ndio.
Kwenye magumu anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe.
Yes. Amina. Ndio.
Upitapo katika moto, mwali wa moto hautakuunguza.
Yes.
Unaona unasonga mbele.
Ndio. Amina.
Ukipita kwenye magumu anasema usiogope. Ujapopita katika maji mengi, maji hayatakugharikisha, gharika haitakugusa. Unajisikia kusonga mbele. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Hautaabiki. Mtu wa Mungu, Bwana asipokutembelea huwezi kupata kibali popote.
Ndio.
Milango inafungwa.
Mm.
Unaishi kwa kutegemea akili zako, fahamu zako mwenyewe.
Ndio.
Lakini Mungu anapomtembelea mtu,
Yes.
anakaa kila wakati anamshirikisha Mungu. Mungu hapa tufanyeje? Mungu hapa tuenendeje? Mungu hapa tufanyeje?
Yes.
Mtu huyo anakuwa tayari, milango yake inafunguka.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Milango ikifungwa, unaishi na huzuni, una amani,
Ndio.
una madeni, unabadilisha laini za simu, unatupa, unaambia watoto mwambieni hayupo nyumbani na upo.
Mm.
Amani inaondoka, maana milango imefungwa, huwezi kulipa madeni.
Ndio.
Lakini Bwana akikutembelea, nimesema utapata kicheko.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asipokutembelea utakuwa huna nguvu za kiroho,
Ndio.
utakuwa sio mtu wa kutulia.
Yes.
Halafu wewe hupendi wengine watulie.
Mm.
Unaona ubaya huo?
Sana.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani Mungu asipokutembelea wewe hautulii, halafu unataka na wengine wasitulie. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo.
Yes.
Kila aliyeingia mlima wa moto kwa jina la Yesu, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio mama. Amina. Amina mama. Amina. Amina mama. Yes.
Usipotembelewa na Mungu unakufa kifo cha kiroho na kifo cha kimwili.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Rohoni unahangaika, mwilini unahangaika, huna amani, huna uhakika na maisha yako, huna uhakika na kesho yako.
Ndio.
Matokeo yake ni kifo cha kiroho. Mungu atuhurumie sana.